Hello guys, wapendwa, karibuni sana katika chaneli yangu. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mambo yote ya kiroho ambayo nayafundisha hapa. Tunaendelea tena na darasa ambapo leo naenda kufundisha namna ya kujua mizimu wabaya au mizimu wachafu. Kama wewe umekuwa ukifuatilia chaneli yangu, basi nakukaribisha sana. Kabla sijaenda kwenye darasa na kuomba usubscribe, share video hii, ulike na kucomment, toa maoni yako hapa kwa kile ambacho utakuwa umejifunza hapa nachoenda kukuelekeza. Mpendwa mtazamaji, tunamshukuru Mungu siku ya leo tumeamka salama na tunaendelea tena kuendelea na majukumu yetu kama kawaida. Nakaribishwa watu wote katika kipindi hichi na darasa hili ambapo leo naenda kufundisha njia au namna ya kujua mizimu. Mizimu wabaya ni wapoje? Katika maisha yako kama ushawahi kusikia mizimu ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hutaki kabisa kukaribiana nacho au kukisikia, au mzimu unakuwaje? Kwanza kabisa kitu kinachoitwa mzimu ni ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki au mababu zetu, mabibi zetu. Lakini katika hao watu ambao tayari wameshatangulia, baadaye ndio tunaita nini? Mizimu au assistance. Kwa hivyo mzimu kama mzimu unavyousikia kwamba unanifuata kila siku, unaniambia nifanye hivi. Katika hao watu ambao ni ndugu, kuna watu ambao walikuwa ni watu wazuri, lakini kuna watu ambao walikuwa ni watu ambayo sio watu wazuri. Mtu ambaye sio mtu mzuri ni yukoje? Ni yule ambaye alikuwa ni mchawi wa kufanyia wenzake mambo mabaya, wa kuwachafua wenzake, kuwaumiza na kuwagandamiza kwa mambo ya kishirikina. Kwa hivyo huyo mtu ambaye atakuja kuondoka katika huu ulimwengu wa mwili na kuingia katika ulimwengu wa roho, ndio tunakuja kumuita mzimu mbaya au mzimu mchafu. Huo mzimu mchafu mara nyingi huwaga unafuata asili yake na kuja katika ulimwengu wa ndoto wa kiroho, unakuwa unaota labda unamuota bibi au unamuota babu, bwana nimemuota babu ananiambia nifanye hivi. Kwa unakuta unaota ndoto unaona maruerue, mazingaumbwe ambayo yanakuambia wewe ufuate njia ambayo sio sahihi. Kwa mfano, unaweza ukaota ndoto unaambiwa wewe unatakiwa ukamfanyie mtu fulani hivi, au unatakiwa uingie kwenye hiki chama, hiki chama lazima uingie, usipoingia tunakuua. Kwa hiyo unakuta katika ndoto unakutana na vitu vya ajabu ajabu, ukilala unashtuka, mara unaota uko sehemu fulani, labda uko kwenye kikao, uko chini ya mti. Kwa hiyo unakuta yani ule mzimu wa kwenu ambao ni mzimu ulikuwa ni mbaya, ambao ulikuwa unawafanyia watu uchawi, unakuwa unawafuata tena kiroho. Mtu ukilala unakuwa unakulazimisha kwenda kufuata na kutuma wewe kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa sio mwenye tabia mbaya au mchawi au yukoje, unakuta analazimishwa kuingia tena katika hicho chama. Maana mzimu na watu washirikina wanakuwa, mzimu mbaya au mzimu ambao ulikuwa ni mchawi, unakuwa unaungana tena na wachawi ambao wako katika ulimwengu wa mwili huu ambao tunauona, unakuwa unafanya vikao vyao na kutekeleza mambo yao ya usiku na kuwachukua watu kuwapeleka sehemu ambayo labda kwenda kuwafundisha au kuwatuma. Unaweza ukamtuma mtu, nenda kamfanyie mtu fulani kitu kibaya, tunakutuma. Kwa unakuta wewe usiku ukilala unakuja kuchukuliwa, unaenda kufundishwa vitu vibaya, unaelekezwa fanya hivi, fanya hivi, usipofanya hivi sisi tunakumaliza, utaona kama utamaliza huu mwaka. Kwa unawekewa vitisho na huo mzimu ambao unakuwa unakufuata, unatumwa. Unaweza ukaja wenyewe, lakini unaweza mzimu ukaamshwa na watu wabaya wa usiku ambao ni wachawi, ukawa unakuja kwako kindoto, unakujia kindoto, unakuchukua. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuelekeza, mzimu mbaya ni yule mtu ambaye alikuwa ni mtenda maovu duniani, anawafanyia wenzake ubaya, fitina, chuki, anawaroga, anafanyia kila aina ya ubaya hapa duniani. Akija kuondoka hapa duniani, baadaye ndo anakuwa mzimu mbaya. Kwa hivyo Mzimu mbaya ndo huo, lakini sio yote, mizimu yote ni mibaya, hapana. Mizimu yote ni ndugu zetu watu ambao wametangulia. Kuna wapo ambao ni wazuri na kuna wapo ambao walikuwa ni watu ambao sio sahihi, walikuwa wanasumbua watu wengine hapa duniani. Kwa hivyo hiyo ndo maana halisi ya mzimu mbaya au mzimu ambao ni hatari katika maisha yako na hautaki kabisa kwenda kuomba. Yaani kwa mfano unataka kwenda kufanya tambiko, tambiko hilo utakiwa ushirikishe mzimu ambao ulikuwa ni mbaya au kumwombea huo mtu ambaye alikuwa ni mtu mwovu na mpenda maovu. Usiombe ukupe chochote. Kwa mfano unaweza kwamba ninaomba kufanikiwa kipesa, afya na ulinzi. Kwa hiyo unatakiwa uconnect na mzimu ambao ulikuwa ni mzuri hapa duniani. Huo ndio utaweza kukusimamia kufanya mambo yako na kufanya kila kitu kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo ndo tafsiri na maana ya mzimu mbaya, mzimu wa kichawi. Ndo hiyo hapo, mpendo mtazamaji, na kuomba usubscribe, share video hii na wengine wapate elimu hii adimu, na pia ulike na kutoa maoni yako hapa kwa kile ambacho nimeweza kukizungumza hapa, na pia kama unahitaji dawa za kufungua vifungo, kuondoa nuksi, biashara, ndoa haendi sawa, dawa za kujitakasa mwili, kuinua nyota na mvuto, dawa za biashara pamoja na wale ambao wanatafuta kazi, basi mimi ninazo huduma hizo nazitoa, na pia dawa za uzazi na ngiri pamoja na chango. Dawa zote zinapatikana kwangu ambazo natoa huduma hizo. Kwa wale ambao wako nje ya nchi na Tanzania, utaweza kubonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Utanipata kwenye WhatsApp na kawaida, popote ulipo unapata huduma zangu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana na asante sana.